Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
You see, sahi kila mtu anapiga piga interview, anapiga interview. My caution is this: be careful what you're saying. Because wakati ukweli itatoka, hey, don't be on the wrong side. Don't be on the wrong side. My advice to you.
Wadau, kumekuwa na speculations kwenye mitandao ya kijamii eti kwamba Oga Obinna na Dem wa Facebook wametengana, na hizi speculations zilianza wakati ambapo Dem wa Facebook alikuwa na birthday party ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, na kulingana na Dem wa Facebook alidokeza kwamba alimuinvite Oga Obinna, lakini ikakuja ku happen kwamba Oga Obinna hakumake kuattend hiyo birthday, so ikaweza kufanya wengi kusema kwamba wametengana. Na kutia kidonda zaidi ni kwamba hiyo wiki hapakuwa na weekly show, na ikaweza kufanya wengi wakasuggest na kusema kwamba hii ni ishara tosha wametengana, na hii ikaweza kumfanya Mama County ambaye alikuja mbele na kuzungumzia hili swala na kusema kwamba hii show yao imeweza kuwa postponed, na hii ikaweza kufuel up to the allegations kwamba wametengana. Na kumekuwa na mgawanyiko mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa wale ambao wana support Dem wa Facebook na wale ambao wana support pia Oga Obinna. Ni kana kwamba kumekuwa na dispute pale, na hii imeweza kumfanya meneja wa Dem wa Facebook anayefahamika kama Andrew kujitokeza na kuzungumzia hili swala, na aliweza kusema kwamba maneno ambayo mabloggers wanaongea mengine si ya kweli, ni ya kuumiza sana, na akaweza kuomba mabloggers waweze kufind their facts right kwanza kabla waweze kuzungumzia mambo yoyote kuhusu uhusiano wa Dem wa Facebook na Oga Obinna, na akaweza kudokeza kwamba within no time mambo yatakwenda kujiweka wazi na kitaweza kuwaramba kwa sababu ambayo wanadhani yametendeka ama ndiyo yalitendeka, si hivyo. Na ukiangalia vyema kabisa kwenye hizi sentiment za huyu meneja wa Dem wa Facebook ni kana kwamba hamna kitu ambacho kimeweza kutendeka kati ya Dem wa Facebook na Oga Obinna kwa sababu wapo pamoja, na hii ikaweza kufanya tukaweza kumbuka kuna wakati ambapo Oga Obinna aliweza kushare new contract signing ya Dem wa Facebook, na hii ni ishara tosha kwamba wako pamoja, kwa sababu Oga Obinna aliweza kushare hii ni kumaanisha kwamba they are still working together, na what they were doing ni kwamba walikuwa ki crowd chase, na kama mjuavyo Oga Obinna ako na experience sana kwa industry, anajua jinsi ambavyo ya kucreate a good PR kwa Dem wa Facebook na yeye pia. Yote tisa ni kwamba huyu meneja wa Dem wa Facebook anazungumza in a metaphor way kutuambia kwamba Dem wa Facebook na Oga Obinna wako pamoja, hawajatengana, na it's like they are working together ku come up with a big project ambayo itaweza kushtua wengi, na hii ni ishara tosha kusema kwamba they are still together, kwa sababu pia Dem wa Facebook amekuwa akisikika kwenye ma interviews na kusema kwamba yeye ako pamoja na Oga Obinna na kitu ambacho kinaweza mtenganisha na Oga Obinna maybe kifo, na akaweza kwenda pale na kumiminia Oga Obinna sifa tele na kusema kwamba amemtoa mbali na hawezi mtenda wala kumcheza. Guys, that's all for today, and if you are new to this channel, subscribe pale na weka notification bell, ndiposa niki upload new video unakuwa kwanza pale kuweza kuitazama na utakuwa umenisupport tu sana. Bye bye until next time.